Mashuhuri wa Malaika ni miongoni mwa burudani za Kiswahili zilizonogesha maadhimisho hayo nchini Uingereza yaliyofanyika kwenye ukumbi wa Bunge jijini London na kuhudhuriwa na wadau mbalimbali. Balozi wa Tanzania Mbelwa Kairuki akatumia hafla hii kuwaalika wadau mbalimbali wa Kiswahili ili kukuza zaidi lugha hiyo duniani.
Tanzania iko tayari kushirikiana na wote katika juhudi za kukuza Kiswahili kupitia ushirikiano wa kielimu, kidiplomasia na kubadilishana utamaduni. Hii ni ahadi ameitoa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipozungumza na taifa kuhusu umuhimu wa Kiswahili.
Mjini Stockholm nchini Sweden kumefanyika shughuli mbalimbali ikiwemo maonyesho ya mitindo ya mavazi na mambo mengineyo yanayoendana na utamaduni wa Mswahili na pia kuitangaza Tanzania. Ni wakati wa maadhimisho hayo yaliyokutanisha zaidi ya watu 500, ujumbe ukatolewa juu ya dhamira ya kukieneza na kukienzi Kiswahili duniani kote.
Kwa hakika hii ni lugha muhimu na maarufu barani Afrika. Ni utambulisho wa Mwafrika na utamaduni wake. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, lugha hii pia hutumika kama daraja la kukuza maendeleo na kutangaza historia ya nchi yetu. Lugha ya Kiswahili inaunganisha takriban makabila 126 nchini Tanzania na zaidi ya asilimia 90 ya watu wa Tanzania hutumia lugha hii katika mawasiliano yao ya kila siku.
Lugha ni utambulisho wa jamii na ni chachu ya umoja, kwani ina uwezo wa kuwaweka pamoja watu kutoka mataifa mbalimbali bila kujali mipaka ya kijiografi.
Maadhimisho hayo yametumika kuwaunganisha Watanzania wanaoishi Sweden na wa nchi za Nordic na Baltic pamoja na raia wa mataifa mengine duniani. Raymond Nyamwihula, Azam News.